Kibenge TV.
Ujambo na karibu mtazamaji na msikilizaji wa Kibenge TV mbele ya kamera yako katika studio zetu za moja kwa moja. Leo uko nami mtangazaji wako Espoir wa Kilongo Itele. Hii ni mara ya kwanza kukutana nami kama hivi unavyotuona. Ni upande wa pili namuona KF ambaye anafanya vyema ili upate kuisikia sauti yangu pia upate kututazama. Katika kipindi cha kutafuta amani kati ya makabila yanayozozana huko nyanja za juu, tumemwalika mwalika wetu ambaye atajitambulisha kama mnavyomuona hapo mbele yenu. Moja kwa moja tuanze kipindi chetu cha kutafuta amani kati ya makabila yanayozozana katika milima na nyanja za huko juu.
Usikose kusubscribe channel yetu, like pia na share kwa ndugu zako pia. Gusa kikengele hicho pia kikidole hicho kinachoinukia upande wa juu.
Kibenge TV.
Ndugu, tungelitamani upate kujitambulisha katika studio zetu ili watazamaji na wasikilizaji wetu wapate kukuelewa.
Asante sana. Mimi nashukuru kwanza kwa mwaliko wenu, kwa juhudi yenu ya kuweza kunitafuta ili niweze kufika hapa mbele yenu kwa kutafutisha amani. Mimi kwa jina naitwa kwa Byiringiro Robert, pia msemaji wa Twirwaneho, na hapo hapo hata na Twirwaneho Autodefense ya Wanyamulenge mahali wanapopatikana, mimi ni msemaji wao.
Leo uko katika studio za Kibenge TV katika kipindi cha kutafuta amani. Moja kwa moja tungelitamani kujua kwa nini kundi hili la Twirwaneho limeundwa katika mashariki ya Kongo.
Asante sana. Bila ya kwenda mbali, Twirwaneho imeundiwa hapa ni 2017, ilikuwa ni mwaka wa 2017 ni hapo imeundwa, kwa sababu tumeshambuliwa mara kwa mara na wenzetu ambao tulikuwa tukiishi nao muda mrefu tangia tuzaliwe, wababa wazaliwe, wababu wazaliwe, wababu wa wababa wazaliwe. Baadaye wenzetu wakakuja geuka, tukakosa na sababu gani kushikilia silaha kusudi waanze kutupora mali, kunyang'anya watu njiani, wafanya biashara, walimaji, wafunga ng'ombe. Hapa ikabidi tutafute namna gani ya kuweza kupata ufumbuzi wa shida hiyo. Tukafanya mazungumzo, lakini haikuweza kuzaa matunda. Ikafika wakati wakaanza kutushambulia kwa risasi, kuiba ng'ombe, kutumia nguvu ambazo walikuwa nazo kwa silaha na kutunguzia manyumba. Na ni hapo tumeweza kushika fikra ya kusema kwamba tukamate silaha tujipiganie, hatuko mbuzi ambaye inapelekewa machinjoni. Kabidi sisi basi tutafute mahali tunaweza tukapate silaha kama navyo walizovipata. Basi tukakamata silaha, mikuki na mpanga. Mpaka muda huu Twirwaneho itaishi milele kusudi tupate amani ya kudumu. Wakati amani ya kudumu itazidi, sisi hatuna maana ya kushika silaha, kwa sababu maana ya silaha ni hamna raha. Lakini wameshika silaha kwa kutuangamiza, na sisi tukashika silaha kusudi tuwe tafuta namna gani ya kuweza kuishi.
Na labda msikilizaji pia mtazamaji wetu ana ujumbe au ana jukumu la kutambua au kujua silaha hizo mmezipata wapi, sababu raia hana silaha.
Silaha tumezitosha kwa wale ambao wametushambulia. Wakati Majimaji imetushambulia, imebidi na sisi tuwashambulie, tujihami. Wakati tumejihami, tumezishika silaha. Tumeanza kwa silaha 1, 2, 3, 4, 5 na mpaka tukashika silaha nyingi. Na zile silaha nyingi ndizo kwa muda huu tunazitumia wakati tunaposhambuliwa.
Makundi ya Wafuliru, Wanyindu, wa Bembe ambayo yaliyotiifu kwa makundi hayo ya wanamgambo wa Majimaji wanasema kwamba nyinyi ndiyo mumekuwa wa kwanza kushikilia silaha, wakati wakisema kwamba mmewaua pia kuwanyonga, sijui kuwakulisha maziwa ya watu ambao wamefariki. Hayo wanayatamka hayo. Wewe kulingana na wewe kama vile msemaji wa kundi hili la wanamgambo wa Twirwaneho, unalizungumziaje swala hili?
Hiyo naikanusha, ni bongo mtupu. Wakati mtu anakosa neno la kusema, anasingizia ndugu yake akimwambia kwamba yeye ndiye mwanzilishi. Hiyo ni kukosa wajibu wao. Ila kuna uhakika hata na Opinion International ina uhakika huo, wakati imezungumzia, tunapozungumza haya imefika huko kwa uchunguzi, hata na serikali yetu ambayo imeondoka madarakani na serikali yenyewe ambayo imo madarakani Inajua ukweli. Hiyo kuambia tumewapeleka kwenda kunyonyesha, maana yake wale watu sisi hatuna watoto wa kunyonya mama zao, kwenda kuleta Mfuliru na Mubembe na Munyindu na mwingine kadhalika kuja kunyonya mama zetu. Ni mtu mwenyewe amefiwa na watoto kusudi tuende kumkamata nyonye. Kama hatuna wengine watoto kwenda kutafutisha Wanyindu wa kuja kunyonya. Hiyo ni bongo mtupu, ni kutafutisha namna gani ya kuweza kusingizia na hata kutuvika uchafu ambao sisi hatuwezi kuifanya, kwa sababu miumbile ya mtu inamuonyesha gisi alivyo. Hatuwezi tukamkamate kuja kunyonya, hiyo ni bongo mtupu. Hatukuwanyonga, hiyo ni bongo mtupu. Kama wamevianzisha hapo, ni wavianzishe na sisi tukajibu, lakini hakuna sisi ambayo tumeanzisha hiyo vita. Wanaendelea kutushimanga ya kusema kwamba sisi tumewaua. Sisi hatutaji wenyewe wetu ambao wamekufa, kwa sababu tungali tutafanya plainte. Kuna watu ambao 800 wametoka Bibokoboko msekteri ya Mtambala wamepelekwa hapo 2000, ilikuwa ni 1996 wakati ya vita ya Songa Mbele, wamewakamata wakaua Baraka, wengine wamepeleka mateka wakawa Tanzania, wengine wameua Rueba, wengine hiyo yote hatujaitaja na hatutaendelea kucelebrate kama vile wanaifanya, lakini wanaendelea kutaja taja maneno wa kesho kesho. Ni kukosa wajibu wao, ni kukosa kile watakachokisema, ni kukosa chanzo cha kusema waanzishe vita. Wanasema hivyo vya kesho, lakini wameanza kutuua tangu zamani, lakini sisi hatuvitaje hivyo, ila wakati itafika tutafanya plainte. Wakati tutaona kama kuna uongozi sahihi timamu, tutafanya plainte contre, kwa sababu sisi tunawajua ambao wamefanya vitendo hivyo. Tuko tayari kwa kuweza kufanya plainte, lakini hayo yote wamesema ni bongo mtupu.
Lakini Byiringiro, bado ningali kwako, maana wewe ndiye mwalikwa wangu rasmi katika studio za Kibenge TV. Nirudie tena kwako kwa swali nikikuuliza kwamba hali ya usalama kulingana na wewe, maana umetuambia kwamba nyinyi kama vile Twirwaneho mumeshikilia silaha kwa maslahi ya kuwalinda jamii zenu na wazazi wenu. Ni nini ambacho mmeona kwamba serikali haifanyi? Sababu serikali na polisi ndio wanahusika na kulinda raia pia na mali yake.
Nawaza hiyo ni swali nzuri sana. Sisi kama tumeshika silaha kwa kujihami wakati tumeshambuliwa, serikali ilikuwa hapo ikinaangalia. Wakitunyang'anya mali wanagabula wote wawili na serikali. Jeshi la FARDC linagabula hiyo mali. Polisi
Kama wapi tayari umeona?
Mahali tunapoishi Minembwe, Kamombo, Itombwe ni msekteri ya Itombwe Savane, Rurambo ni msheferia Bafuliru, ni hapa Bijombo ni msheferia Bavira, Minembwe ni sekteri ya Lulenge, Kamombo ni sekteri ya Tanganyika. Hapo vivyo vimefanyika, si vitu vya kubahatisha au kusema tunavika serikali buchafu. Hapana, hiyo wamevifanya, hata na silaha wamewapa. Tuliweza kuwataja watu fulani fulani, tumewataja wa General Mundose kwa leo iko Kinshasa, tumewataja wa General Dieudonné Muhima iko Katanga, iko province ya Tanganyika. Tumewataja gisi wamegawanya silaha, tumewataja wa Koloneli Katembo, hiyo yote wamevifanya. Hao niko nataja ni témoignage inaonekana. Koloneli Ekembe mwenyewe anapatikana pa Mikenge, anazigawanya silaha kwa kuzipatia wa majimaji na ngombe wakiziuzisha.
Na wewe ushuhuda mnaupataje? Ushuhuda wa kutambua kwamba yeye amegawanya silaha kwa Majimaji?
Majimaji hana izine, hakuna kwenye kampuni ya kutengeneza hizo silaha. Na silaha tu wakati tunapozikamata ni za jeshi. Zingetoka fasi nyingine wapi? Na hakuna kampuni ya kutengeneza, hakuna gara nyingine inaweza patikana hapa. Inapatikana wapi? Ni kwa jeshi la serikali.
Na labda makundi ya hayo hayo ambayo tunazungumzia ya Ngumino, vile vile Twirwaneho, Majimaji, Biloze Bishambuke, wengi wanasema kwamba nyinyi kabila la Wanyamulenge ndio mmewafunza bunduki, kama tukisikia historia zao. Hili wewe tena wewe unasema kwamba wao ndio wamemfundisha kwa kuwanyang'anya silaha. Hapo unachanganya mtazamaji pia na msikilizaji wangu.
Kama tumewafundisha silaha ni wakati tulikuwa tukijitoa katika uongozi mbaya wa dikteta hayati Mobutu, lakini hayo kusema tumewafunza kusudi wauane. Tumewafunza kwa sababu kuna watu wetu ambao wanaenda kujifunza jeshi la Rwanda wakati walikuwa wanaangusha utawala wa hayati Habyarimana. Wakati wamefika kwa Kongo, wakati tulikuwa na vita Songa Mbele, walikuwa recruté kama wengine gisi walikuwa recruté, tulikuwa wakiwahamasisha kusimama kusudi waweze kungoa utawala wa dikteta ambaye ameongoka. Lakini haiko kusema tumewafunza kusudi wauane, walikuwa ni kufunzwa silaha kusudi wapigane. Kumefunzwa wanajeshi, wasio wanajeshi wa kufunzwa silaha.
Ndio, Byiringiro Robert, umesema kwamba mmeshika silaha ajili ya kukinga raia pia na mali zenu. Na ni labda tutambue nini ambacho kilipelekea makundi haya wa Majimaji kuwashambulia ambako wewe umesema na mkafikia kukamata hii silaha. Nini unaona kwamba chanzo cha wao kuanza kuwashambulia?
Ni wafanyasiasa wamewadanganya, wafanyasiasa kutoka Rwanda, kwa jeshi la Rwanda na siasa ya Rwanda na regime ya Rwanda ikakuja kutumia wanajeshi wamoja wa serikali, ikatumia wafanyasiasa wamoja. Mwenyewe alikuwa alifariki, alikiitwa kwa General Delphin Kahimbi, alikuwa anaenda kufanya kupata habari Rwanda. Huyu tunayemtaja aliyewahi kuwa waziri wa maendeleo Bitakwira, huyu aliyefariki hapa nani, Honorable Mbabaro, hao wote walikuwa wanavuka Rwanda kwenda kupokea siasa mbaya Rwanda kutoka kwa regime ya Kagame ambaye ninamtaja hapa, basi ni regime ya Kagame.
Kutoka kwa nani Rwanda?
Akawafunza kusema kwamba wafurushe Wanyamulenge huku waende kule kwao. Sisi tukasema hapana, hiyo sio. Tukasema ya kwamba kama mnahitaji amani, ni lazima mtafute gisi tulikuwa tukiishi zamani. Hata na Biblia inasema katika kitabu cha Waebrania 12 na 14 inasema kwamba tafuteni kwa bidii kuishi na watu wote kwa amani. Hiyo ndio tunatafutisha. Hatukushika silaha kusudi tupiganie kabila letu, hapana. Tumeshika silaha kwa kujikingia wakati tumeshambuliwa, wakati tumepigwa. Ndio maana tunasema ya kwamba hatukushika silaha kusudi tukingie Wanyamulenge, hapana. Hiyo ni kuchanganya. Na hivi ninavyokuambia, Minembwe kuna Wafuliru, kuna Wanyindu, kuna Wabembe. Wakati tulikuwa Kamombo, wakati serikali kwa bado kutushambulia, tulikuwa na Wafuliru na Wanyindu. Wakati serikali imeingia hapo ikisaidiana na Majimaji kuja kushambulia Kamombo, tumekimbia na wale wa mama wa Kifuliru, na hivi wako hapa Bijombo, kumaanisha kwamba sisi hatutetei kabila letu. Sisi tunapigana ni kwa ajili ya uvamizi. Wakati tunavamiwa sisi tunajihami, haiko kutetea taifa letu, kabila letu, hapana. Ni kwa kujihami wakati tumeshambuliwa. Hatukusema kwamba ni kusudi tukufurushe Wabembe wakimbia, hapana. Na hivi tunapokuambia, niko naambia Minembwe Centre, mahali wanapoitwa ni kunadhibitiwa na Wanyamulenge. Kuna Wabembe, kuna Wanyindu, kuna Wafuliru. Muende mfike Minembwe mtawaona. Hapa Muramvya kuna Wafuliru ambao wamekimbia kutoka Kamombo, wiko hapa pamoja na Wanyamulenge. Inamaanisha kwamba sisi tunahitaji kuishi na watu wote kwa amani.
Vijiji vingi vya makabila ya Wabembe, Wafuliru huko katika nyanja za tarafa la Fizi pia Uvira na Mwenga vinasemwa kwamba vimeharibiwa na makundi ya Ngumino Twirwaneho yake Kanali Rukunda Michel Makanika ambaye amebatizwa majina mingi, na vile vile watu wameuliwa katika vijiji hivyo. Tukitaja Bijombo, watu wameuliwa, wamesema kwamba ni Makanika. Hapa majuzi juzi katika hiyo hiyo milima ya Fizi, Makanika toujours anashotwa vidole. Wewe unakanusha kwamba sio Makanika, asemewe kwamba ni nani, wakati wanasema kwamba mapicha wanazo za kuonyesha jinsi mnavyofanya huo uhalifu?
Hiyo mimi nasema sio Makanika, ni bongo. Sio Makanika amefanya hivyo. Kwa nini wanataja hao hawataje wenyewe wamekufa mbele? Makanika iko na miaka 2 amefika hapo kwa eneo la milima mirefu. Alikuwa kwa serikali na vita ilikuwa 2017. Sasa alikuwa wapi? Alikuwa mwanajeshi. Kama amekuja hapa Resama iko na miaka 2. Nasema si ambaye anaongoza vile wale vijana, amekuta wa vijana wamo hapo, sisi tuko hapo, tuko tunapigana. Lakini kwa kukosa wajibu wa lengo lao, kwa sababu wamedanganywa. Walikuwa wanasema sisi ni Wanyarwanda, watufurushe twende Rwanda. Hiyo ni bongo na haitafanyika. Hatutaomba uraia ya kusema kama tu Wakongomani. Hiyo wakati tutaenda kuiomba wakanushe, wakatae, hatutaiomba. Makanika ambaye amekuja hapa Resama, wanakuja kumuvika yeye ndio anafanya vita. Hiyo ni bongo mtupu. Wamekosa lengo, kisha kuona malengo wamekusudia imeshindwa, ndio kuanza kusema kwamba Makanika ndio anafanya uhalifu wa kivita. Makanika ambaye yuko na miaka 2 hapa hivi na upe waambia hajaeneza miaka 2 anafika Kamombo. Kusema atoroke jeshi, ameiacha jeshi kwa sababu ameona jeshi hakutimiza wajibu wake. Yeye ni mwanajeshi mmoja, alikuwa huko Walikale akidhibiti usalama wa mali na watu. Alitumika fasi nyingi kwa Kongo. Hapo hakuweza kuharibisha mali ya watu. Wakati kwao kumeharibika, kaona ni lazima kuje kusaidia na wengine. Kama vile sasa amesema ni lazima kuje kupata machungu pamoja na watu ili atafute namna gani ya kuokoa. Naye Makanika amekuja kusaidiana na wengine kwa machungu hayo. Wakisema Bijombo, hapa kuna watu ambao wamefungwa Uvira, kuna watu wamefungwa Kinshasa. Hao wote majina ni Makanika. Kuna watu wanafungwa Bukavu, hao wote ni Makanika. Lakini kuna wakati walisema amekufa. Hatujui kama yeye ni amebahatika kuwa saa vile Yesu amekufa na akafufuka. Hii yeye amekuja kusaidiana na wengine, na mahali alipo ninapowaambia hivyo, kuna wengine makabila iko hapo. Kwa nini hakuwa hiyo makabila? Kisha wanakuja kusema wakati wanakuwa na vitu ya ulozi wenzao, tunajua ke hawa wenzetu wa Bembe, wa Fuliru, wa Nyindu kama nyinyi, wakitaja mtu ni mlozi ni lazima mumulunguze. Sasa wakiuana wenyewe kwa wenyewe wanakuja kusema Makanika ndiye anaua. Maana Makanika anajaa fasi yote kama vile jua, kama vile mwangaza au kama vile giza. Hapana. Naye ni mtu, ni lazima aweze kujua kama ni mtu amekuja kuangalia kusudi aweze kuhuzunika na wanao Pata machungu, lakini haiko mhalifu, haiko muuaji, haiko kama vile wanavyosema kama ni terroriste, kama vile nimesikia huyu mtoto Naluvumba ambaye mimi nimemlea hapa hakuja kusema mimi ni mouvement terroriste. Terroriste wanajulikana kuko ma Al-Shabaab, kuko bale wengine ba jihad, lakini sisi tuko Wakongomani kama wengine, lazima uweze kujua kama tuishi nao kwa amani, kwa sababu amani ndio inayohitajika.
Tukibaki katika swala hili la mzozo ambao unajiri katika mkoa wa Kivu Kusini, hasa katika tarafa la Uvira, Fizi na Mwenga, kuna hili ambalo wanazungumza kwamba nyinyi sio Wanyamulenge. Wewe huaga unalipokea namna gani mara kwa mara wakati mnajiita Wanyamulenge, wao wanakanusha? Tuambie kiukweli ukweli, kwa nini mumejiita Wanyamulenge?
Sio mimi ni ambaye nimeleta historia. Historia imeandikwa tangia hapo zamani, wakati Kongo haijakuwa Kongo. Avant ya partage de l'Afrique tulikuwa hapa kwa Kongo. Kwa nini hawatuite Warundi? Kwa nini hawatuite wa Tanzania? Ukoo wa Wanyamulenge gisi wameingia kwa Kongo. Wanyamulenge kuna ambao wametoka Tanzania, kuna mmoja wametoka Burundi, kuna wengine wametoka Rwanda, kuna wengine wametokea Uganda. Kwa nini watusiite Waganda? C'est-à-dire ni watu wametoka mfasi hizo wakajikuta hapa. Hiyo jina ni kutenganisha ambao wasiojua Mnyarwanda na Mnyamulenge, na ilikuwa depuis 2019, avant 1985 ya partage de l'Afrique, ilikuwa ni hapo nyuma. Sisi tuko Wakongomani wakoo wa Wanyamulenge, iko saa vile Wabembe, iko saa vile Wanyindu, iko saa vile Wafuliru, iko saa vile Wavira, iko saa vile Warega. Inamaanisha kwamba kutafutisha njia ya kuweza kutuangamiza na kutuua, wanatuita Wanyarwanda. Lakini sisi tuko Wanyamulenge, na kama tuko Wanyamulenge, cela veut dire que na yeyote atakuja kutuuliza ile neno, hiyo swali tutaijibu bila wasiwasi, na hatutaomba urahia kusudi tuitwe hao. Sisi gisi tulivyo ni Mungu ametuumba tukajikuta hapa. Wakati wamegawa materritoire, na waza mkifuatilia historia mzuri, wakati wazungu wametoka kisha kukubaliana na wakoloni kukubali territoire ya Uvira kuwa territoire ya Uvira. Mwende mwangalie maarchive ya wababu zenu, utakuta Mnyamulenge parmi mwenye alisinye. Territoire ya Fizi imesinywa na watu watano, mlikuwa Wanyamulenge wawili. Hiyo kwenda kutaja historia kibaya tu ni kuambia watu ambao hawana utashi wa kuelewa. Wangeenda wakiangalia historia wangeijua ukweli, lakini wanapenda kutia kichwa ngumu na masikio magumu ya kutoelewa ukweli.
Na labda kwa nini mkafikiria tu sio wewe ni kukuuliza tu, labda kwa nini kufikiria tu kuitwa Wanyamulenge wakati kuna milima mingi huku Wafuleru wanadai kwamba ni mlima wao ambao mmechukua kimabavu?
Tunachukua kisha tupeleke wapi?
Kwa hilo jina.
Mlima iko hapo. Kama nikitaka nikubali nijiite kwa hiyo mlima. Hiyo mlima imeumbwa na Mungu. Na mimi nikajikuta kwa hiyo mlima. Kwa nini nisijiite Kirungu? Kwa nini nisijiite Makobola? Si yote ni milima ya Kongo. Kwa nini nisijiite Minembwe? Kwa nini nisijiite Kamombo? Ni milima yote ya Kongo. Hiyo kama ni jini inafanana na mlima wenyewe uko mahali fulani, ni lazima hawa Wanyindu wametoka Rwindi. Kwa nini wote wasiitwe Warwinde? Wote ni Wanyindu wametoka hapo, na sisi tukajikuta kwa hiyo mlima. Kama tumevuka kutoka nafasi tukajikuta tuko kwa hiyo mlima, watu wakatuita hiyo jina. Haiko sisi tumejiita hiyo jina. Jina imejiitwa kwa sababu tumejikuta tuko hapo. Sawa vile tunaweza kujikuta tuko Tanganyika, watu wa Ubwari wanajiita Wabwari. Eske watu wa Ubwari wote ni Wabwari? Sio Wabwari, kuna wahamiaji wamefika hapo, lakini sisi sio wahamiaji ya kusema tufike kwa hiyo mlima. Wanapojidai kwa hiyo mlima, hatutanyangula mlima tupeleke nafasi. Hapana, mlima itabaki hapo, na kwa muda huo tuko hapo. Na tuko fasi deja, tuko Maitombwe, kuko wengine wameshafika kwa Kalemi, kuko wengine wameshafika Nord Kivu, lakini hatukupeleka mlima, iko hapo. Kama kuna mali ambayo wameficha hapo, kama sijui, wanaweza kaenda wakaiangalia, kwa sababu hatukufika pale kwa kutafutisha mali hapo, hapana. Na hao Wambuti nimesikia Naluvumba amegusia kunia kusema kwamba wameleta budongo wakachangia. Hakujifunza historia. Wambuti ndio wametangulia kwa Kongo. Sijui kama tuna chefferie ambayo ya Wambuti. Hatujui kama kuna collectivité ya Wambuti. Hatujui kama kuna territoire ya Wambuti. Kongo ina province 26. Ina territoire 145. Sasa kwa nini hao Wambuti au hawanyang'anyia budongo au hawajakuwa na chefferie moja mwa hizo?
Usikose kusubscribe channel yetu, like pia na share kwa ndugu zako pia. Gusa kikengele hicho pia kikidole hicho kinachoinukia upande wa juu.
Kibenge TV.